Jimmy Kindoki, jana tulizungumza ukaniambia baada ya game nikutafute. Tumeonana, kwema?
Se.
Hebu cheka kile kicheko. Sijakisikia Jimmy. Cheka basi kile kicheko chako Jimmy. Jimmy, mimi sipendi kuona hivyo najua.
Hebu tuzungumze bwana.
Mimi mwenzio na disappoint Jimmy.
Tuzungumze.
Pole kwanza Jimmy Kindoki.
Nashukuru.
Umeloa?
Hapana.
Hujaloa? Umekandwa?
Hapana.
Umeoshwa?
Hapana.
Ila umefungwa. Ngapi Jimmy?
Mchezo wewe mwenyewe ulikuwepo ndani, humo umeshuhudia tumefungwa goli 2. Lakini niseme kwamba lazima niwape pole mashabiki wenzangu wa Yanga kwa sababu timu yetu tunaifahamu ni nzuri na tulitarajia leo tunaweza tukapata ushindi, lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio hicho. Unajua dabi ni mechi kubwa. Sasa ikitokea umefanya mistake moja utaadhibiwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunasema kunguru anenepi kwa jahala moja. Huo ndio msemo ambao mimi naondoka nao.
Na jana uliniambia vikao vingi
Yani usitegemee, yani usijiandae msimu mzima kwa mechi moja tu.
Lakini leo umekubali.
Mechi zipo nyingi. Yani usijiandae kwa mechi moja tu. Kwa wenzetu hao wanajiandaa kwa mechi moja tu hii.
Lakini umekubali.
Haitawasaidia.
ambayo ilikuwa na vikao vingi ulizungumza jana.
Haitawasaidia. Ni kweli walikuwa na vikao vingi, lakini mwisho wa siku tunasema wameshinda leo sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu ya makosa ambayo tumeyafanya sisi.
Hali ya mashabiki iko vipi baada ya kupoteza?
Nimeona mashabiki wenzangu kwa kweli hali zao tunaendelea tunasema na tunaendelea kwa comfort kwa sababu hapo kwenye kipindi kigumu sana. Mashabiki wenzetu walikuja, waliamini timu yao iko bora, inaongoza ligi na wachezaji wazuri, tungeweza kupata matokeo, lakini kwa kuwa tumekosa matokeo automatically na wanaipenda timu yao lazima wanyongee. Kwa hiyo tunapita kwa ajili ya kuambia kwamba huu ni mpira. Mwisho wa siku tuangalie kwanza nini ambacho tunaweza tukapata baada ya hiki. Nategemea kuchukua ubingwa, cha kwanza tubebe huu ubingwa alafu tuangalie na kimataifa ikoje. Hii mechi ya leo ishapita.
Jimmy, unadhani kwamba focus dhidi ya Rivers United inaweza ikapungua baada ya kupoteza mechi ya leo?
Hapana, focus iko pale pale. Hata hii mechi ya leo unavyoiona kama ulivyoiona leo. Tumekuja kucheza kama tulivyokuwa tunacheza mechi zingine. Yaani tungesema ile tunawatamani kweli yani hawa wasingetoka, lakini kwa sababu tuna mechi nyingine inakuja kubwa na hii nayo imekuja ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tumebalance, hatukutumia matumizi makubwa ya nguvu, tumewacha na wao wacheze mpira na wao wafurahi. Tutashinda kila siku sisi.
Kuna sehemu waliwazidi leo?
Eh?
Kuna sehemu Simba waliwazidi?
Kidogo naweza kusema labda morali yao kwa sababu walishazoea kufungwa na Yanga. Kwa hiyo hawakutamani kuona wanafungwa leo na Yanga. Kwa hiyo namna ambavyo walianza wametustukiza akatufunga, iko ndo kitu ambacho naamini kidogo leo walituzidi.
Kwa walivyotazama mchezo ni kama vile mwanzo kabla game haijaanza mlikuwa mna vibe sana tofauti na Simba. Pengine ile pia ilikuwa inawapa kujiamini, pengine mngeshinda.
Of course, yani sisi hii mechi tulikuwa tunaamini kabisa mechi hii tunaichukua ni ya kwetu. Na hata mimi kama tumefanya mahojiano hapo nyuma kabla hii mechi nilikuwa nazungumza kwamba hii mechi tunakwenda kushinda kwa sababu namna ambavyo tumejiandaa na namna ambavyo wachezaji wetu jinsi walivyo, nilikuwa naamini kabisa tunashinda. Lakini sasa mechi kabla haijaanza unaona wingu zito limetokea, si umeelewa? Mvua mara inataka kunyesha mara inakataa.
Inasababisha
Kwa hiyo mwisho wa siku no, sisemi kama wingu ni sababu,
Kwa wingi ndo sababu.
mvua.
lakini kuna mazingira ambayo unaona kabisa hii mechi wenzetu wameimaliza nje.
Mwalimu Nabi game changer.
Jimmy.
Yeah.
Mwalimu Nabi tumezoea kuwa ni game changer hususan katika kipindi cha pili. Wapi hasa amekosea leo katika mifumo yake?
Nadhani wanasema sio tu Nabi kukosea. Nabi angeshinda leo tusingesema amekosea, isipokuwa wachezaji waliowaamini kuna baadhi ambao wamemwangusha.
Kama nani?
Mfano kwenye nafasi ya katikati Shua Boy alichemka mapema tu. Nadhani walikuwa wanatakiwa mapema ajue kwamba huyu Shua hapa katikati amezidiwa, si ndio? Angeweza kumuondoa mapema. Mudathiri umeona ameingia, amejaribu kutuliza yani mashambulizi yale ya haraka. Lakini niseme kwamba Moso naye alipaswa aanze kwa sababu na yeye kidogo dabi huwa na namna yake anavyoicheza, sio? So mimi niseme kwamba all in all, tutaongea yote, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ndio wachezaji wamefanya mistakes, ndio maana tumeadhibiwa. Lakini
Wamepunguza idadi ya point kutoka 8 mpaka 5. Pengine inaondoa ile hamu na msisimko wa nyie kuelekea katika kile ambacho mnakitaka msimu huu.
hapana, sisi zimebaki mechi 4. Siamini kwamba katika hizi mechi 4 tutaweza kupoteza mechi 3. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye eneo la ubingwa hilo tusilizungumzie. Yanga anaendelea kuwa bingwa kwa msimu huu, lakini kwa leo tumekubali kwamba tumefanya mistake, wamepata matokeo, lakini wasiamini kwamba leo wao walikuwa bora zaidi.
Na mvua nayo imewasaidia vile vile. Yani kila tutaka kucheza ule mpira wetu mpira kasumbalesa linakataa, umeelewa? Kwa sababu ya mpira wenzetu tushashazoea mpira tope kule Bunju, si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wao kwenye tope wako vizuri tofauti na sisi. Tumekubali hilo.